Leo katika Viongozi Jabali tunaangazia Mama ni Moja, Ruth Kuya, MCA Lodwar Municipality, kabla na baada ya kuchaguliwa kuwa MCA.
Ni ukweli ama uongo? Rais wetu wa tano akasema, mukikata kona, tukikata kona.
Kiongozi si maongezi mengi, bali kiongozi ni matendo mno, kama Mama ni Moja anavyoboresha huduma mbalimbali zikiwemo elimu kwa kutoa basari kwa watoto wote.
Watu wa maana, muache kufukuza watoto. Ugomvi yangu na nyinyi ni kufukuza watoto.
Mara si moja amekuwa akiwafokea walimu wakuu kwa namna ya kuwakimbiza au kuwarudisha watoto kuwatimua kwa ajili ya karo na kuwaahidi kuwa si watoto wanaolipa karo bali ni wazazi na viongozi. Ni mama mwenye msimamo mkali sana zaidi kwenye jamii, hata na kuupa jamii ushauri mkubwa zaidi kuhusiana na namna watakavyoweza kutumia ardhi pasipo na kuchukua loan yoyote kutoka kwenye mabenki. Ebu tumsikie pia.
Kushukuru. Title deed imekuja. Mimi ningependa utrain watu wetu kabla wajapata title deed. Maana ninasikia watu wetu ile maneno wanaongea huko vijijini ni maneno itapea hawa shida. Hakuna mwenye anasema nipate title deed nikae. Anasema nipate title deed nichukue loan. Nipate title deed nichukue loan. Okoa watu wangu mapema. Fundisha hawa uzuri wa loan na ubaya wa loan. Habala wa Turkana. Hejo kakarta na abuna. Hejo na wale nyanga rike akasema hakuna, tulikuchagua miaka 5 utaenda nyumbani. Ero korobani aloto na wi, abobori berenya koloketo teningori lwana pe. Toa market, toloto ngitunga lukwalu, toloto tome market, kori aluwai. Na kila
Kando na viongozi wenye majivuno, mama huyu ameonekana ni mama wa watu na ni mama asiyekuwa na majivuno.
Bomolewa, alafu wanaweka stage yetu hapo. Mimi naenda na watu wangu nywe. Wao unaomba 2027 na mimi naomba 2027. Na hii market ndio itanipea 2027. Nikimalizia kabisa, governor, township ni kutoka Nokoruong'ora mpaka Red Banner A. Mimi nasikia Mheshimiwa IK anasema, "Oh, liandika, oh, liandika." Tukianza kuandika kwa vijiji, kijiji yangu inaitwa Napete, haijawahi pata mtu. Hata mimi nilikuwa nimefurahi, nikasema chief officer ule ametolewa Napete, ule wa lands ni wangu. Kwenda kwa maswali, wanasema ni wa Lokori. Kwa kabisa, kama iko kitu, IK, wewe huwezi taka vitu yote. Apenda vyote hukosa vyote. Gavana anakaa kwako. Women rep anakaa kwako. MP yangu Namwar anakaa kwako. Wote kwako. Hata hiyo ni madaraka. Sasa mimi ndio nahitaji kazi. Director akae kwangu. Deputy director akae kwangu. Wale wakubwa kubwa IK, we chukua hawa. Wachia mimi wale wadogo wadogo. Hata hao watu ya bodi wamesimama hapa, ati hata ni municipality. Halioko, hakuna kitu wamepata. Hata hawa si municipality, hawa waeleweki. Mimi kama MCA wa municipality nilienda kuuliza hawa, "Wewe ni wapi?" Ananiambia hata miaka 2 hajapata allowance. Sasa yeye ni wapi? Rudisha hawa watu wakuwe nini tena? Haya, nikimalizia, rudisha hawa watu wa apply tena, alafu tuanze kazi. Twende pamoja. Sasa saa ile utamu ya municipality imeingia, hakuna kitu hao watu kweli. Hii kamati, mimi fikiri chairman yao ataongea, hajaongea, iko taabu hapo.
Ni mama aliye na kibali cha kipekee tu na pia Ni mama aliye na ndoto kwa kizazi cha kesho, hata anapokisakia ajira kutoka katika serikali kuu inayoongozwa na Daktari PhD, Daktari Mwalimu William Samoei Ruto, anamsikiza pia.
Mimi nataka kuambia huko Nairobi kwa Ruto iko ubaguzi kidogo. Ile watu wamesimama hapa yote, mimi ni nani, mimi ni nani, Turkana ni moja. Turkana ni moja. Mpaka mimi nikashangaa. Hii watu yote napima, hakuna hata mwenye ataongelesha. Haya. Saa ile wale hapa walikuja, mimi tena nikafurahi. Nikasema ndio hiyo Turkana, ndio hiyo Turkana, ndio hiyo Turkana. Kufika hapa nikasema county inakumbuka kitu ile wazungu wanasema 30%. Kwa sababu makabila yote ilikuwa hapa. Si hata Wanyonyi alikuwa hapa? Si hata Sifuna alikuwa hapa? Hata Omera alikuwa hapa. Sasa president wangu Ruto, kwa ile majina imekuwa hapa saa hii, eka hii ni moja peke yake. Sasa naomba eka hii aongezwe wakuwe nane. Kwa sababu kama Waturkana watakuwa kwa hii mchanga wengi wakipima, shida yetu ni mchanga na mandugu zetu Pokot. Watasema Waturkana walikuwa nane, mlikuwa wapi saa hiyo? Sasa kama hii watu yote Ngeve, Kuche, Omera, wekeni mimi tuende na nyinyi. Ninamaliza. Maneno ya siasa, maneno ya siasa hakuna leo. Leo ni maneno ya municipal. Wewe surveyor, wewe unapima mchanga, ati ingine ni ya shule, shule wewe ulitoa wapi? Ingine ni ya kanisa na unajiwekea. Hakuna wale watu wametoka Nairobi, nimeona macho. Kuna ule mfupi hivi napenda, yeye hapimi kwa urefu, yeye anapima kwa mashini ndio inaenda. Mkubwa wetu karibu. Pima na mashini kabisa.
Ni mama mwenye misimamo mikali sana, hata anaposema kitu huwa harudi nyuma kama koti, bali yeye huwa na msimamo aliyoanza na msimamo huo, na ndio msimamo anaoelekea hadi mwisho wa jambo alilotaka litekelezwe na kukamilisha.
Ploti moja. Unapimia John ploti moja. Ploti moja watu 10. Mkubwa mwenye umekuja unakaa pale, pararisha hii maneno. Kuna maploti ya wamama wajane. Iko watu hapa naitwa mandugu mashemeji, wanaongojanga wengine wakikufa wanarudia mabibi yao, wanaenda kupima maploti yao. Hakuna. Kuna watoto mayatima, mama amekufa, wananyang'anywa ploti na ndugu ya baba na anti kama mimi na wengine. Hakuna. Ploti ya mtoto yatima ni yatima. Nikimalizia nikiambia watu ya ploti, Biblia inasema, alaaniwe akanyagaye mpaka ya mwenzake, na watu wote waseme amen.
Ni mama mpenda mema kwa wakazi wote wa kaunti ya Turkana pasipo na miegemeo ya kikabila, bali hupenda wanabiashara wote kwa minajili ya kuendeleza Lodwar Municipality.
Hakuna maandamano Turkana. Gavana wetu, sisi hata mguu kutembea hatuwezi ya maandamano. Na ule mtu mwenye anaamusha siasa hapa si ule wa maandamano. Aamushe siasa yake, sisi tuko tayari. Iko mwanaume anatukana watu wa mama. Na leo hii anapanga jana Lokori kujibu sisi. Jibu sisi mzuri na tutajibu wewe mzuri. Ukitaka mzuri, usitukane mama yoyote. Hapana. Wachana na Napotikan, afanye kazi yake yenye Mungu amempea, na sisi tutamsupport. Hata wewe ulie, hata wewe ubebe mkono juu, ongoja. Tunajua ya kwamba siasa mtu mmoja hatasimama, lazima uwe na mwenzako ndio iitwe siasa. Panga majembe yako, panga, hata ule wangu namwambia jipange. Lazima tusimame watatu, wanne, wasita. Lakini saa hii ni wakati tunafanya kazi. Wewe jipange, useme mimi ni John Joseph. Bas, na mimi nikwambie ni mama ni moja.
Ni mama asiyekuwa na kinyongo katika uongozi wake, bali ameweza kuwatambua viongozi aliosimama nao mwaka uliopita na hata akawapiku na kuchukua kiti hicho.
Kwa wengine kuwapa uongozi kuongea kwenye jukwaa ni kama kuchukua fimbo ya mfalme kumpa mtu binafsi.
Mama, wacha Mungu amani azidi kukupea nguvu. Sisi tuko na wewe. Niliambia mama tuwezi wachilia mama. Acha baadaye tuangushe watu wengine, lakini wacha tuende laundi na mama. Kwani si ni miaka inaendelea tuone uongozi ya mama? Kwani tukipea huyu mwanaume si ataondoka? Wacha leo tuende na mama, tuone venye mama anatupeleka. Wakati mwingine ikifika si kiongozi hakuangi permanent. Sana fikanga anaondoka, mwingine anafanya namna gani? Anarejea. So uongozi, wakati wa uongozi wa mama tunashukuru mama ameweza kukuja kwetu. Hiyo kwanza ni shukrani kubwa sana. Kwa sababu alikuwa amelose hope, anakuja kweli. Chairlady nauliza sasa, mmeanza kuita chairlady. Tulipeana majukumu kwingine. Sasa wacha tungoje kama watakuja, pengine wako busy. Lakini wakasema na ripoti. Sasa tukasema tutapata maripoti. Ndio tunashukuru kwa kufika kwenu. Wacha Mungu azidi kuwatia nguvu.
Usijali waseme nini. Mimi nilikuwa watu wakinisema kidogo na meza dawa. Lakini watu ya town wamefanya mimi na meza maziwa badala dawa. Wewe wacha Mungu akupee kibali. Nimeshukuru mke wako First Lady. Alifanya juzi mimi nikalia. Mimi nilikuwa naambia Pokot tukutane nini huko. Lami nyeupe. Juzi mke wako ni Mkristo. Amefanya mimi juu chini nisindikize bibi First Lady wa West Pokot. Na hiyo ni amani. Mimi nikakaa kwa gari mpaka nikalia. Sasa hii ni Lamu nyeupe, tunaenda amani ama tukutane na ule mama Lamu nyeupe? Mama, tunakushukuru kwa hiyo. Ulifanya mzuri huyo mama mahali alipo anatutambua. Adauni akuro, ng'ang'ane na nyinyi kazi. Tung'ang'ane na nyinyi mahindi. Gavana Tonyaraitani Aronon. Usichoke kumuita. Biblia inasema piga kelele kwa wana wa Israeli. Wasikie makosa yao na watubu. Hata wewe piga kelele kwa sisi. Sisi wote, hata ule mbaya, hata ule nini, wewe ndio gavana yao. Wacha sisi tupige kelele, wewe endelea kuita, kuja. Leo akisema wewe ni wako, tunamwambia karibu. Kesho akisema napanda mlima, basi na tunapanda na yeye, watoto yako tu, wewe usiingilie, wacha sisi tuko.
Mara mingi gari linaposababisha ajali barabarani, watu wengi hulalamikia dereva, lakini dereva anapokuwa makini barabarani, basi safari huwa sawa zaidi na abiria hufurahia sana mwendo wanaoelekea au wanaosafiri. Ndiposa uongozi nao bila kiongozi anayeweza kuwaongoza wakazi kwa namna mfano mwema, basi jua huo si uongozi. Mimi ni Silas Ruban, tupatane Jumatano ijayo kwa uhondo kamili.